Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia tusikubali kutobolewa jahazi letu. Alyawm sanaishu maa safina, leo tutaishi na jahazi ndugu zangu. Innaha safinatul haya, na jahazi lenyewe si lengine, ni jahazi la maisha na uhai wetu kwa ujumla. Naam, alyawma maa hayatina kulliha, leo nataka tuzungumzie maisha yetu na uhai wetu kwa ujumla, taban kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jahazi hili leo mimi ninaweza kuliita jahazi hili kwa leo tuliite MV Tanzania. Leo nataka niongee kwa niaba yako wewe msaliji wa sala tano. Leo nataka niongee kwa niaba yako wewe mfanyabiashara. Leo nataka niongee kwa niaba yako wewe msomi, mwanafunzi na mkufunzi, msomeshaji. Leo nataka niongee kwa niaba yako wewe mwendesha boda boda na mwendesha bajaji na mwendesha Uber na taxi. Leo nataka niongee kwa niaba yako wewe mwenye mfanya biashara ndogo ndogo na biashara kubwa kubwa. Ndugu zangu, leo mimi nataka niishi nanyi na Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2493, hadithi An-Nu'man ibn Bashir. Sikilizeni ndugu zangu, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupigia picha na sote ametujaza ndani ya jahazi, sote sisi katuweka ndani ya jahazi. Walima la, na kwa nini siwe hivyo? Na mfano huu wa jahazi umejaa ndani ya Uislamu. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir anasemaje? Mathalu alqaimi ala hududillahi, mfano wa yule ambaye anasimamia mipaka ya Allah. Kisha akasema walwaqi'i fiha. Mtume hapa anatupigia mfano wa watu wawili, mfano wa yule ambaye anachunga asitumbukie ndani ya mpaka wa Allah, asichupe katika mpaka wa Allah, lakini kubwa zaidi anahubiri na kulingania watu wasichupe katika mipaka ya Allah na wasitumbukie katika mipaka ya Allah. Kwa kufanyaje? Kwa kuambia watu mema mbalimbali na kuwakataza maovu mbalimbali. Mtume anasema kamathali qaumin, hao ni sawa na watu istahamu ala safinatin, watu waliopiga kura ndani ya jahazi. Istahamu ayqtarau min alqur'ati, wamepiga kura ndani ya jahazi, jahazi ambalo lina tabaka moja, jahazi la tabaka moja, jahazi la ghorofa moja. Kwa vyovyote vile lazima baadhi yetu tukae tabaka la chini, ground floor, na wengine lazima tukae tabaka la juu, first floor. Baada ya kupiga kwao kura, wakapatikana watakaokaa tabaka la chini, ground floor, na tabaka la juu, first floor. Mtume Muhammad anasema fa asaba ba'dhum a'laha, baadhi yao wakabakhtika, kura zikawaangukia wakae first floor, tabaka la kwanza. Wa ba'dhum asfalaha, na baadhi yao kura zikawaangukia zikaonyesha kwamba wao wakae katika tabaka la chini au ground floor. Fakana alladhina fi asfaliha Idha staqaw min almai marru ala man fawqahum, wakawa wale waliomo ndani ya tabaka la chini, ground floor, kila wakitaka maji ya kunywa, kila watakapopatwa na kiu wanapanda kuelekea juu. Katika kupanda kwao wanawakera na wenzao waliopo chini, wanawakanyaga na kusukuma shingo zao. Hali hii ikawapa kidogo tafrani, mpaka lini sisi tuombe maji juu? Tunasumbua wenzetu katika kupanda juu, tunawakanyaga baadhi yenu, tunawakera na wale walio juu. Wakaja na bonge la idea, tumechoka kuombaomba maji juu kwa wenzetu, tumechoka kuwagongea kila wakati kiu, chusheni maji. Mnaonaje sisi kwa sababu tuko ground floor, kwa nini tusitoboe hapa chini kiduchu? Je, ni bonge la fikra? Je, ni bonge la wazo? Mtume Muhammad akatwambia, fa inni yatrukuhum wama aradu, ikiwa watawaacha na idea yao mbovu kabisa, na fikra yao mbovu kabisa, na mawazo yao mabovu kabisa, yapi ya kutoboa jahazi wajipatie maji muda wote, saa zote, bila ya kuwasumbua wala kuwakera wenzao waliopo juu ya jahazi lao. Wakiwaacha wafanye yale wanayoyataka, halaku jamia, wataangamia wote kabisa. Wa in akhadhu ala aidihim, ikiwa watawahi kuwashika mikono yao na kuwazuia wasitoboe jahazi lao, najau. Kwanza kabisa wale waliozuiliwa, waliokatazwa wasitoboe jahazi watapata amani na salama na watapona. Wanajau jamia, na wote waliomo ndani ya jahazi hilo watapona na wataokoka, na mwisho wa siku jahazi litafika salama salmin huko waendako. Hadithi hii nimeileta maksudi kabisa. Mimi sihubiri siasa, na namuomba Allah aniokoe kuhubiri siasa, kwa sababu siasa si hasa, na Allah anikinge na anihifadhi nisitumike na wana wa siasa. Namwomba anitumie yeye siku zote na aniweke katika faili la walinganiaji wake, madai wake na makhatibu wake kwa ujumla. Semeni amin. Sijapatapo na sitopatapo insha Allah kusimama juu ya mimbar hii tukufu nikakwambieni chagueni chama fulani au mchagueni mgombea fulani. Nataka niwaonye wanasiasa wawili, naam, ambao tukiwafumbia macho wanaweza wakalitoboa jahazi letu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia tusikubali jahazi letu kutobolewa. Tukiwaacha watoboaji wakatoboa jahazi letu, tutaangamia sote. Tukiwashika mikono wasilitoboe jahazi letu, watapona wao, wataokoka wao, na tutapona sisi na tutaokoka kwa sote. Mwanasiasa mmoja ambaye kwa hakika simjui jina lake, mwanadada ambaye klipu yake imetrendi vibaya sana. Katika klipu hiyo anamkufuru Mola mtukufu. Katika klipu hiyo anamchallenge bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Anasema ya kuwa chama chake kitashinda tu, Mungu asitake kitashinda, atake kitashinda. Hakika haya ni maneno ya kufuru, na mimi kama ni shekhe nitayakemea, hata kama mtadhani vyovyote mtakavyodhani. Allah anatuambia ndani ya Suratul Kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Tena speech hii inaelekea kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad.
Wala usithubutu Muhammad kusema kwa jambo lolote lile ya kuwa kesho mimi nitatenda kitu fulani, isipokuwa sema mpaka atakapopenda Allah. Mwanasiasa huyu sijui jina lake ni nani wala dini yake, kama ni Muislamu namwambia atubie haraka sana, arudi kwa Mola Mlezi. Iko siku malakul maut atakuja kuchukua roho yako, chama chako na hata ndugu zako, jamaa zako, hata viongozi wa dini siku hiyo wakilibeba jeneza lako kwa mapana na marefu, hatutokusaidia lolote lile. Matendo yako na maneno yako yamekwisha andikwa katika kitabu, fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, katika kitabu ambacho Mola wangu mlezi hakipotezi wala hakisahau. Allah anasema wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, wala nyinyi hamtotaka mpaka atake Allah mlezi wa walimwengu mzima. Na ninatoa wito kwa viongozi wa chama hicho, wamkemee huyo mama, wamkemee huyo mdada, anamchokoza Mola Mlezi, anawachongea kwa Mola Mlezi, anakufuru huyo. Mimi ninakemea kwa nguvu zote nikiwa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad. Mwanasiasa wa pili ni wa kiume ambaye juzi nimeona klipu yake katika YouTube akinukuu aya ya Qur'ani, aya nambari 40 katika suratu Hajj, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismu Allahi kathira. Tafsiri ya maneno haya, na lau kuwa Mola Mlezi hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambayo ndani yake jina la Mola Mlezi linatajwa kwa wingi. Suratul Hajj aya nambari 40. Nimesoma katika tafsiri ya Sheikh Muhsin Al-Barwani na kapita hivyo hivyo nilivyopita, tafsiri haikutoka kichwani mwangu. Pointi yangu nini sasa kwa mwanasiasa huyu? Baada ya kuhubiri maneno ya Allah, kisha akasema maneno haya yamo katika Al-Furqanul Muqaddas. Mwongo, mwongo mkubwa wewe. Al-Furqanul Muqaddas ni kitabu kilichotungwa na kuandikwa na Mayahudi ili kutaka kukiangusha kitabu hiki. Kitabu hiki kina juzuu 30, sura 114 aya 6626. Katika kutaka kukidondosha na kuwachanganya Waislamu na kuwachakachua maadui wa Uislamu, wakatunga kitabu chao wakakiita Al-Furqanul Muqaddas. Baba huyu bila ya haya wala ya aibu, eti ananukuu kitabu hicho kilichotengenezwa na yeye na wafuasi wake ili kutaka kukiangusha kitabu hichi Qur'ani tukufu. Nataka nimwambie naye akome na akomae. Hatuna kitabu kinaitwa Al-Furqanul Muqaddas. Kile kitabu mmekitengeneza nyie, kitabu chetu ni Al-Qur'anul Karim chenye juzuu 30, sura 114 aya 6626. Nakemea maovu yote hayo. Lengo langu jahazi la Tanzania livuke salama salimin tarehe 28. Watanzania, tusikubali jahazi letu litobolewe na yoyote yule awaye.